Ukisema mara mbili utakuwa unakosea, sema mara ya tatu.
Hii mara ya tatu.
Wakisema mara mbili hata sisi tunashangaa, tunatangaza kwenye redio tu, hatuwezi kufungwa mara mbili. Zanzibar amefuta.
Simba wenyewe wapiga mzee. Kuja wapiga mara mbili
Nasemaje? Kwenye nyumba yako ukiingia ugonjwa wa mdondo, kuku wote watapata ugonjwa. Kwa hiyo sisi wale ni kuku wa mdondo, kazi yetu sisi tunapata moja moja tunaachilia. Timu ya wananchi tukiwa pamoja hatufungwi mtu yote tunashinda. Ila tukigombana ndio tunafunga. Na wenyewe Simba mkali. Tukiwa tumeshikamana hawaoni nani kama kafanya.
ndani ya Yanga
Tuna umoja mkubwa sana. Mzee Mpili yule mzee kaja na nyota yake tu. Na Simba tunashangaa sijui anamuogopa kwa nini. Unajua mtu unaweza ukasema uongo ukafanana na ukweli na ukawini vile vile. Mzee Mpili kaisha wini huyo. Sasa kila akizungumza mzee Mpili Simba anatetemeka. Mimi nashangaa Simba anatetemeka kitu gani?
Oyo.
Inaonekana baada ya mzee Mpili pengine atakuja chama.
Inawezekana kila mtu ana ilizi yake mfukoni. Inawezekana ilizi ya mzee Mpili inapumua sana, Simba anaiogopa.
Kwa maana mzee Mpili yeye
Sana, kwa sababu mzee Mpili maneno yake yanatusababisha sisi tuwe wamoja. Hayatugombanishi. Yanatuvuta sisi tuwe pamoja na tunafanya kwetu. Na Simba kule sisi tunapasua.
Uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma tegemea
Tunategemea kwenye treni Simba atakuja anapata shida sana. Maana ile treni yote itakuwa ya
yaani kwamba
treni wakati narudi kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam, hawa wanachama wa Simba wanapata shida sana njiani. Bora waje kwa miguu. Wakipanda treni watapata shida mno. Buffet atakuwa haendi, pia atakuwa hawanywi, kwa sababu tunawapasua kama kawaida. Na tunaomba tena waje kwenye Kagame tuwapasue mara ya nne.
na mimi mnyama atupu
Wale wanawafunga wale wajinga wajinga wanaosubiri wanapulizia kwenye chupa madawa yao wanalewa, wanaenda kuwafunga. Sisi tunacheza mpira na tukubali hatuingii na tunawapasua. Wale kazi yao kuwapulizia tu madawa, wanaona kwamba wanacheza mpira pigiani. Kumbe ule sio mpira pigiani, ule mpira nguruwe. Mtu kashalewa shampulizia madawa chumbani kwake hana nguvu. Unafanya unavyotaka. Lakini Yanga sisi tunapulizia madawa, hatuna, tunacheza mpira sisi wenyewe.
tegemea
Wamejitahidi sana mbili. Mbili tu zinatosha, sio nyingi. Kwa sababu ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, anaweza kufanana na babako mzazi ukamjua.
Sio hatupigagi magoli mengi. Sio hatufungi goli nyingi. Ni 2-1. Ndio magoli yetu ya. Kwanza simuona wenyewe washaanza kutibuana wenyewe kwa wenyewe huko. Washaona kabisa.
Bwana wenyewe.
Washaanza kutibuana, uone Manara tayari kashaanza kutibuana wenzio. Washaona kabisa ngoma hii hapa hii ishakuwa ngumu kwao. Sasa kwa taarifa yao sisi tunaweza. Tuna pressure ni tuko hapa tukunywa kamba mpaka jioni tunaona nyomi na watu imejaa. Yaani wape salamu.
Kwa Kigoma wape?
Wape salamu. Wape salamu.
Kigoma wape?
Wape salamu.
Dada wasemaje hapo?
Mimi leo goli 2-0. Tupo hapa tunasubiria ushindi kwa nderemo na vifijo. Hatuna muda wa kuchelewesha, yani mapema sana tuko
Sasa hivi wananchi mnajiamini sana.
sana sana, tuna uhakika.
Jirani kaja, mwite nchi jirani. Naomba muone na nchi jirani kaja. Mpaka ameshinda hata kufungua tawi kazi ubishi.
Wewe.
Tawi lao limewashinda lile pale, wanavunja, anajenga, anavunja, anajenga. Kazi ya ubishi kila mtu anajua. Sisi tunawapasua kila siku. Kwa sababu kaja nchi jirani naye, hebu muulize mawili matatu. Maana sisi tunakaribisha hata Simba hapa anakuja anasema anavyotaka wenyewe, anavyotaka.
Mpaka Msimbazi anakuja kwenye tawi.
Hapa wanajaa, hawana sehemu ya kwenda, lazima waje kwa babao. Babako huwezi kumchukia hata siku moja au mamako. Baba ni baba tu. Hawa watoto wetu sisi.
Wewe sitaki njoo.
Na ndio maana anakuja wanazunguka anakuja hapa.
Njoo, njoo.
Yule pale nchi jirani. Sio maana kaja na anakuja amekonda, lakini ukifika kwenye tawi la Yanga unanenepa.
Bana, ni leo hiyo uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Bana, kuna mzee naye angalau kaja naye angalau tupate angalau mawili matatu kutoka kwake. Mzee shikamoo.
Sawa,
Nyonge au sio?
Ni kweli kwenye tawi la Yanga ile Tanzania.
Sikia mzee, lakini
Mzee nimemsikia kitu moja kwamba mwanamume wagaingii suna mara mbili.
Haingii Suna mara mbili. Suna anaingia mara hii, tumepigwa Suna hii ya leo hii. Tunarudisha tena. Ushindi upo goli mbili bila.
Au sio?
Mbili. Tukutane saa 10. Yupo pale. Bana. Goli mbili bila.
Na
Mimi nachokwambia siwezi kuzungumza mengi. Twende saa 10.
Anarudia mara mbili, mara tatu.
Unajiaminia wewe?
Kujiaminia kwamba tumejifanya maandalizi mazuri. Kama Yanga afanya maandalizi, sisi tumefanya maandalizi. Tutakutana ndani.
Huu mgogoro ambao unaendelea
Hakuna mgogoro bwana.
propaganda.
Mgogoro hakuna, propaganda tu za kwenye mitandao.
Ongea ukweli wako wewe.
huyo ni propaganda za kwenye mitandao, Wanataka angalau
Propaganda za kwenye mitandao.
Mitandao
basi wananchi waweseke kidogo.
kibia taaribu tu hapo. Wewe ongea ukweli.
Propaganda mtu anatukana.
Anajikaza, anajikaza.
Manara kama ataenda basi hapo yuko katika kazi nzuri Maula. Hata mechi ya juzi hakuwepo, lakini matokeo tunaona alikuwa hayupo, lakini Simba imeshinda. Unaelewa? Lakini kama yeye leo hayupo, Simba itashinda.
Kwa hivi na mitandaoni hivi
Hata timu iko vizuri na maandalizi yako fresh. Tukutane saa 10. 2 baada ya
kwamba Yanga nakupa
Wewe cheka tu.
bana. Tupo ndani ya tawi la Yanga hapa Buza kwa
Kwa Lulenge.
Kwa wengi.
Lulenge, wenyewe wanakuambia kwa Lulenge. Basi tupo na wananchi hapa naye mdau